Halo.
Ndio huyo.
No.
Vipi?
Yes. Yes.
Mambo?
Poa.
Haya, kwa haraka haraka tu, mpenzi wako anaitwa nani?
Dominic Odida.
Dominic.
Odida.
Yeah.
Mulikutania wapi na Dominic?
Tulikutania kwa soko.
Kwa soko. Soko Kitale ama eneo gani?
Nangili.
Nangili kule maeneo ya Nangili Kona.
Nangili Kona. Hii ni Nangili Kona.
Haya, kwa hivyo mmekaa naye muda gani?
Hapana, City Market. From last year mwezi wa 7.
From last year mwezi wa 7, huo ni mwaka umeisha, sio?
Eh.
Mara ya mwisho kumuona ilikuwa lini?
Last month.
Last month. Amekuja Kitale ama ulienda Nangili?
Tunakaa wote Nangili.
O, mnakaa nyote Nangili?
Eh.
Haya, sawa sawa. So katika muda wa mwaka mmoja mmekutana mara kama ngapi?
Mingi sana.
Mara mingi sana. Huwa unakwenda kwake ama anakuja kwako?
Huwa ananiita kwake, naenda namtembelea.
Unamtembelea kwake. Ukimtembelea huwa unafanya majukumu kama gani kama mpenzi wake?
Ya pipi.
Unamwoshea nguo?
Hapana.
Unampikia?
Usafi tu wa ndani.
Usafi.
Usafi tu wa nyumba.
Eh.
So unaosha nyumba?
Eh.
Unampikia?
Huwa hakuli hapo.
Huwa hakuli hapo. Vyombo kwa hivyo hata pia hauoshi.
Hapana, vyombo nikipata pengine chafu huwa naziosha.
Kubla haza klama?
Mara nyingi.
Eh.
Apparatus?
Hapana.
Nil by mouth.
Nil by mouth as usual. Matokeo?
Nil.
Sipeti governor.
Matokeo nil. Umeweka speed governor mwenyewe?
Eh.
Oh, umeweka ya muda gani speed governor?
3 years.
Ya 3 years, eh?
Yani 3 years tu, yani 3 years, yani kwa akili yako. Kwa akili yako ukiwa umetulia pale Kitale, yani 3 years unataka tu ni nil by mouth, nil by mouth, nil by mouth for 3 years.
Eh, sasa hivi mimi nimebadilika.
Ndio nasema aje?
Eh.
Kwa hivyo ushaipanga for 3 years unataka nil by mouth.
Eh.
So ni mimba tu ndio unaogopa?
Si mimba peke yake.
Nini nyingine unaogopa?
Ugonjwa.
Na uogopi ugonjwa. Uogopi ugonjwa wewe.
Shikilia simu tumtafute Dominic. Acha tumtafute Dominic.
Haogopi. Hapo nimekataa.
Ai, ugonjwa unafikiri unakingwa na hiyo?
Haogopi.
Hiyo ni ya mimba tu.
Haogopi.
Ai, watu wa Western hiyo inakinga tu mimba peke yake.
Anaitwa nani bro huyu?
Dominic.
Anaitwa Domi. Dominic kutoka Nangili.
Dominic, Dominic. Dominic.
Yes.
Vipi buda?
Safi safi.
Una sauti nzito, unafaa kuwa mtangazaji mtu wangu. Unapigiwa simu na Radio 47. Mimi naitwa Alex Mwakideu, niko na Emmanuel Mwashumbe. Unajua una sauti nzito sana nzuri.
Shukran, shukran.
Unafaa kuwa mtangazaji buda. Unafanya kazi gani wewe?
Niko kwa Radio Jambo yenye Mila.
Halo, Radio 47 hapa ndipo. Radio 47 hapa ndipo. Tulia tuongee kwanza. Halo.
Halo.
Sema Radio 47.
Radio 47.
Hapa ndipo.
Hapa ndipo.
Na Nangili nasikiliza katika 95.5. Si uko Nangili?
Yes.
Na tumetumiwa ujumbe ndugu yangu Dominic, eh?
Yes.
Aliyetutumia ujumbe ametupatia namba yako ya simu.
Okay.
Ametuambia kwamba uko Nangili.
Aha.
Nangili nasikiliza 95.5.
Aha.
Akasema Mwashumbe na Mwakideu mpigieni simu Dominic.
Okay. Okay.
Na mkimpigia simu mumweke hewani.
Okay.
Saizi yeye mwenyewe pia yuko hewani.
Okay.
So as we speak nyote wawili munasikizana. Anakusikiza na wewe ndio haumsikizi manake amenyamaza.
Aha.
Lakini amesema
Yes.
anakupenda sana Dominic, anakupenda sana. Sijui ulimpatia nini ndugu yangu?
Unapendwa bro. Bro unapendwa Dominic. Huyu mtoto anakupenda sana.
Sijui ulimpatia nini bro?
Ulimpa nini? Umempa nini bro mtoto?
Aha.
Yaani mpaka ametutumia SMS hapa, mpigieni, mpigieni mpenzi wangu, Dominic wangu, Wanangili.
Umempa nini?
Yaani anakupenda sana. Sijui wewe ni Mbukusu?
Hapana.
Msimbukusu huyu.
Wewe ni Maragoli?
Maragoli.
Maragoli.
Maragoli pia.
Unasikia Maragoli ni hatari.
Maragoli pia kuna sifa zao pia. Bro.
Yes.
Ni mapenzi peke yake umempatia mtoto wa kike?
Demu wako?
Dominic.
Yes.
Ama labda hata udemu Mwashumbe anatuenjoy. Kwanza tumuulize, Dominic, kuna demu?
Wako.
Wako.
Oh, uko na mademu.
Wako.
Oh, yuko na kadhaa.
Dominic yuko na
Uko na wangapi?
Wawili tu.
Oh, wawili peke yake. Nzuri, naipenda hiyo.
Naruhusiwa.
Wazuri naruhusiwa, mtoto wa kiume.
Wa kwanza anaitwa nani?
Vina.
Anaitwa nani?
Vina.
Vina.
Yeah.
Na wa pili?
Wa pili? Ah, ametoka Dominic, mtafute tena.
Anatoka nenda wapi? Anatoka Anatoka.
Nimempenda huyu Dominic Maragoli. Ametoka.
Wa kwanza ni Vina, tumemsikia Vina.
Kwa hivyo Purity hata labda hayuko hata kwa wa pili.
Ngoja tusikie.
Purity hata labda kwa wa pili hayuko.
Tusikie. Dominic unatoweka unaenda wapi wewe?
Ah, mshikaji huyu mpigie simu na wawili.
Unajua siku hizi hakuna kuficha.
Hakuna kuficha, mbona unaficha?
Siku hizi kama ni wawili unasema tu ni wawili, kama ni mmoja unasema tu ni mmoja.
Yes.
Unaficha kitu gani?
Ah.
Dominic unaenda wapi Dominic wetu? Malizane na story teketeke bwana. Umetuambia Vina.
Nimependa mambo yake huyo. Ah, nimependa. Wa kwanza ni Vina ama Elvina ukipenda.
Vina ni Elvina eh?
Elvina.
Ah, Vina kweli Elvina.
Ah. Domi kama Domi. Maragoli kama Maragoli.
Miniki.
Unajua hii ndo mbare ya kina Imbanga kabisa. Kina Sailo Imbanga.
Ni
Ndo mbare yao hiyo Maragoli.
Kabisa.
Haiwezi kuwa na mmoja.
Au kwani pia?
Ha?
Imbanga umesema?
Ndo tabia za Maragoli kabisa.
Unajua tushamaliza hii kesi hata siposhika ishaisha.
Ishaisha. Purity.
Yeah.
How are you, ma'am?
Fine.
Ah, huyu nani huyu katika line ya simu?
Hello Dominic.
Yes.
Dominic.
Ah, si Dominic huyo.
Au si Dominic, huyu ni Chabwenge tu.
Chabwenge. Purity.
Yeah.
Umeonaje hapo? Eh?
Nimeshindwa kutatua hadi.
Umeshindwa kutatua hadi.
Ah, umeshindwa kutatua nini? Maanake mimi naona kila kitu iko wazi. Umeshindwa kutatua nini?
Sasa huyo akili hajataja.
Na ngoja
Oh, wewe uko sawa kuwa wawili? Uko sawa mkiwa wawili?
Ai, hapo ni ngumu.
Nakuuliza aje Purity?
Watu wa pili hajatajwa.
Nakuuliza aje?
Alikuwa anakaa
Uko sawa mkiwa wawili?
Ai, hapana.
Na nauliza aje?
Mbona ulikuwa unataka atajwe wa pili? Kama uko sawa?
Ah, sikujua tu kwanza.
Na nauliza aje?
Niambia.
Nakuuliza aje? Ukiwa na yeye anakuambiaga kama kuna demu mwingine?
Hapana.
Anakuambiaga ni wewe peke yako. Sasa leo umejua nini?
Kuna mwenzangu.
Kuna mwenzako eh?
Na labda hata sio wewe, labda ni wawili wengine, labda wewe hauko katika hao wawili.
Sawa.
Wewe cheka cheka tu.
Sawa. Bora ashakinga mimba.
Sasa kile kitu utafanya eh? Ulikuwa umekinga kwa sababu yake?
Hapana.
Oh.
Fanya hivi eh? Umesikia kuna wasichana wangapi?
Wawili.
Wacha kukinga mimba peke yake. Anaweza kukuja na kitu kingine hatari zaidi ya mimba. Umeelewa? Manake huyu sio mtu ambaye ana msichana mmoja, huyu ni mtu ambaye ana wasichana kadhaa. Labda ametaja wawili tu sahihi, na labda huyo wa pili hata sio wewe. So wacha kukinga mimba peke yake. Tumeelewana?
Mm.
Ndo Penzi Mita asubuhi ya leo tena kwa mpigo zaidi.
Penzi Mita, unapendwa ama unachezwa?